Hapo zamani za kale, katika msitu mkubwa wa Sambara, palikuwa na wanyama wa kila aina: simba, nyani, twiga, fisi, pundamilia na hata ndege wa rangi mbalimbali waliishi humo kwa amani. Katikati ya msitu huo kulikuwa na bwawa kubwa lililoitwa Ziwa Moyo, ambapo kila jioni wanyama walikusanyika kunywa maji, kusikiliza hadithi na kuimba nyimbo za kijumuiya. Aliyeheshimiwa zaidi katika msitu huo alikuwa tembo mzee aitwaye Babu Gafuro. Tembo huyo alikuwa mzee wa busara, mwenye kumbukumbu nyingi za historia ya msitu na mara nyingi ndiye aliyefanya maamuzi ya kijumuiya. Ingawa alikuwa mkubwa na mwenye nguvu, moyo wake ulikuwa mpole kama wa njiwa. Alipendwa na wanyama wote msituni, wadogo kwa wakubwa. Kila mnyama alipenda kumsikiliza Tembo Gafuro alipokuwa akisimulia hadithi za zamani, jinsi walivyoishi na wanadamu zamani, vita vya ukame na safari za kuhama toka nyika moja hadi nyingine. Lakini mambo yalibadilika ghafla. Siku moja, paka mkubwa mweusi aliyetokea mbali aliingia msituni. Alikuwa mjanja mno, aliitwa Kiza na alidai ni mjumbe kutoka mji wa wanyama waliostaarabika. Kiza alikuja na maneno matamu, aliweza kugeuza fikra za wanyama kwa haraka. Kisha akasema,
Msitu huu umepitwa na wakati. Kila mmoja anapaswa kujitafutia maji yake, si kusubiria maji ya bwawa kila jioni kama watoto.
Kwanza wanyama walicheka, lakini muda si mrefu walikubali. Waligawana maeneo ya ziwa, wakaanza kugombea ardhi na wengine walijenga uzio wa kuzuia wanyama wengine wasivuke. Nyani alianza kuuza matunda aliyoyakata msituni badala ya kuyatoa bure kama zamani. Fisi alianza kuuza maji kutoka bwawani kwenye mapipa aliyochukua kila siku. Simba alijitangaza mfalme wa sehemu ya kaskazini na kuanzisha walinzi wake walioitwa Meno Yetu. Tembo Gafuro aliona yote haya kwa masikitiko. Akawaita wanyama wote siku moja kwenye mti mkubwa wa mkutano. Kisha alilia. Ndiyo, alilia. Machozi yake yalilowesha ardhi na hata nyuki walitua juu ya masikio yake kwa huruma. Kisha alisema,
Wapendwa wangu,
alisema kwa sauti ya huzuni,
tunapotea. Hii si njia ya msitu wetu. Tumekuwa na tamaa, migawanyiko na chuki. Hatuwaonei tena huruma wadogo wetu.
Lakini hakuna aliyemsikiliza. Wanyama walicheka na simba akasema,
Oh, mzee huyu amepitwa na wakati. Msitu wa sasa unahitaji nguvu, si hadithi.
Miezi 3 baadaye, mvua haikunyesha. Bwawa la Moyo likaanza kukauka. Wanyama walioshika maeneo ya maji walikataa kugawana, wengine wakaanza kufa kwa kiu, na wenye nguvu tu ndio waliobaki hai. Twiga alipoteza watoto wake wawili kwa sababu maji yalikuwa mbali na yeye, hakuwa na nguvu tena. Chura walikufa kwa kukosa unyevu, sungura alikufa kwa kiu, huku maji yakiwa mita chache kutoka kwake, lakini wamefungwa kwa kamba ya fisi. Tembo Gafuro alijificha kichakani. Alihisi kushindwa, alimuomba Mungu wa wanyama kwa machozi. Kisha alisema,
Baba wa asili, nirudishie msitu wangu. Niache mimi nife, lakini warudishie wanyama hawa utu wao.
Usiku huo huo, mvua kubwa ilinyesha. Mvua ilianza kama manyunyu, ikageuka kuwa mvua ya radi, upepo na mafuriko. Mvua hiyo ilifagia kila uzio uliojengwa, ilifagia maghala ya chakula ya fisi, ilibomoa jumba la kifalme la simba na ilisafisha ardhi kama kwamba msitu uliamua kuanza upya. Lakini Tembo Gafuro alijifunga kwenye mti mkubwa wa mzambarau kwa mkia wake, akazuia mti huo usianguke. Alikuwa mzee, lakini aliamua kupigana hadi tone lake la mwisho la pumzi. Asubuhi ilipofika, jua lilichomoza juu ya dunia mpya. Ziwa lilikuwa limejaa tena, uzio haukuwepo. Wanyama walikusanyika kimya kimya. Katikati yao, Tembo Gafuro alikuwa amelala akiwa hai, lakini amejeruhiwa. Kisha walimuinua kwa heshima, wakampeleka kwenye kivuli cha mti, na ndipo nyani mdogo aitwaye Tanda alipomwambia,
Tembo Gafuro, pole, tulikukosea.
Wanyama wote walilia, walikumbatiana.
Simba alitoa taji lake na kulivaa twiga mzee. Fisi akavunja mapipa yake na kugawa maji bure. Nyani akakata mikungu ya ndizi na kuwalisha watoto wa chura. Miaka ikapita. Tembo Gafuru alifariki kwa amani akiwa na umri wa miaka 116. Alizikwa karibu na Ziwa Moyo. Juu ya kaburi lake waliandika,
"Hapa amezikwa tembo aliyelia kwa ajili ya wengine. Machozi yake yalimwagilia mbegu za umoja."
Kila mwaka wanyama walikusanyika kumwimbia wimbo wa msamaha. Wimbo uliimbwa:
Bila tembo hatukuona njia, kwa machozi yake tulizaliwa upya. Aliyetumia nguvu kwa upendo na uzito wake kutupigania.
Wanyama walikubaliana, msitu hauna mfalme, kila mnyama ana sauti. Na tangu siku hiyo hakuna mnyama aliyejeruhiwa kwa sababu ya maji au chakula au tamaa ya madaraka. Na mpaka leo wanyama wote wanaishi kwa amani. Je, umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa katika dunia yeyote ya wanyama au wanadamu, tamaa na ubinafsi huzaa maangamizi, lakini machozi ya huruma, msamaha na mshikamano huweza kuokoa kizazi kizima. Tembo Gafuru alilia, si kwa udhaifu, bali kwa upendo, na kwa machozi yake msitu uliokoka. Ukiwa na nafasi ya kuchagua, chagua kulia kwa ajili ya wengine. Huenda machozi yako yakazaa tumaini. Je, umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.